Umewaza dabi itakuwaje bila Pacome? Pasina shaka itakuwa ni taarifa nzuri kwa Simba Sports Club na itakuwa taarifa mbaya kwa Young Africans. Tarehe 15 katika mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, Pacome alipata ajali mbaya kati yake na golikipa kikosi cha JS Kabylie, ajali iliyopelekea Pacome Zouzoua kutolewa nje na kuweza kuendelea na mchezo. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans, Pacome alifaa kukaa nje kwa takriban siku 10 ili kuweza kurecover na kwa bora. Kutoka tarehe 15 Februari hadi tarehe 1 ya mwezi wa kwanza Machi ni takriban siku 14, maana yake zinatosha kumsaidia Pacome kurejea uwanjani. Lakini kocha kikosi cha Young Africans ameweka wazi kama Young Africans wanaweza kumpata Pacome Zouzoua katika mchezo dhidi ya Simba au la.
Hali yake ikoje?
Pacome kama ulivyoeleza ni kweli alipata majeruhi, aliumia bega lake la kushoto wakati anaenda kugombania mpira na mchezaji na goalkeeper. Ni contusion tunasema kwa lugha ya kitaalamu. Tunategemea itachukua siku chache tu, ndani ya wiki moja hali yake itakuwa imeshatimilika, imekuwa kamili kabisa na anaweza karejea kuendelea na majukumu yake ya kucheza mpira bila shida yoyote. Kwa hiyo ni sasa hivi tumeona tu hakuna haja ya endelea kumtumia tena kwa sababu tunamacha muda kidogo ili aendelee kupona ile sehemu na hatimaye anaporejea amerejea katika 100% za utimamu wa mwili. Kwa hiyo yeye tutegemee kumuona tena uwanjani hivi karibuni, ndani ya siku 7 hadi 10 atakuwa amesharejea, hamna shida.
Siku 7 hadi 10 anaweza kuwa, yaani maana kuanzia alipoumia siku ile.
Yes, kuanzia alipoumia siku hiyo.
Kwa hiyo tunaweza kuhesabia pale.
Yeah. Kwa hiyo sasa imebaki muda mchache tu, ndani ya wiki ijayo nadhani ataanza kutrain na timu.
Kama Pacome atakuwa sehemu ya mchezo, ni kumaanisha kuwa shida bado iko pale pale, kwa maana ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiipa Simba hali mbaya sana.
Na mimi nikuombe kitu.
Na sisi JR Enterprises tuko kwa ajili ya kukusaidia unaishuhudia hiyo dabi vizuri sana, kwani tuna TV mpya nzuri za kiwango cha juu na tena tunaziuza kwa bei sawa sawa na bure. Imagine kwa shilingi 134,000 una uhakika kupata TV bora itakayokusaidia wewe kutazama hizi mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mechi za kimataifa, ikiwa mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga. JR Enterprises tunapatikana Moshi KCMC, ushirika wa Neema, karibu kabisa na KCMC, kupitia namba ya simu ya 0763153039. Unaweza ukatupigia hivi sasa tukuletee TV hapo ulipokumbuka. TV ni 134,000 tu, napata TV bora.